Anko, samahani.
Anko samani vipi nimepiga honi ngapi hapa ndugu yangu? Nyie ndio mnataka kuwapa watu kesi nyie.
Naomba unisamehe.
Nyie. Nikusamee kwa kipi sasa? Nikakugonga hapa.
Samahani anko. Naomba.
Hebu jiangalieni basi bana.
Ramdi! We Ramdi! Ramdi tuondoke bwana, chana nao vichaa.
Jielewe basi.
Twende bwana.
Ramdi, Ramdi, Ramdi. Samahani. Kumbe ndio Ramdi.
Wewe vipi brother?
Mimi nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana na umenisaidia sehemu nyingi, lakini sikujua kwamba wewe unaitwa Ramdi. Na mimi nilikuwa nakutafuta.
Sikiliza brother. Kusaidia sio tija, wala kunijua sio sababu ya kutaka kunipa kesi hapa, sawa?
Hamna kaka, mimi nilikuwa nakutafuta kweli kwa muda mrefu. Na hata ile siku ulivyonisaidia kule sijajua kwamba wewe ndio Ramdi. Na mimi nilikuwa nakutafuta kweli yani kaka.
Sister, msikie huyo. Wewe unanijua mimi?
Wewe si ndio Ramdi?
Ya ndio Ramdi.
Mimi nilikuwa nakutafuta, nimeelekezwa na mzee wangu.
Sister, unamsikia huyo? Mimi nilimsaidia lakini mimi simjui kihivo, unashangaa.
Ramdi, wewe si mtoto wa mzee Hamisi? Huo ndio ukweli. Na mimi siku nyingi nilikuwa naomba Mungu tukutane mimi na wewe.
Kwa unanijua mimi?
Ya wewe ndio utakuwa msaada wangu. Ndio tegemezi langu na ndio maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu.
Sister.
Kama anakujua na ana mengi sana kuongea na sisi, mchukue tuondoke naye.
Pita kule, ingia ndani ya gari. Asili fuko la nini? Ili achana nao. Wewe ingia ndani ya gari, achana ili fuko. Riko karibu sana. Hapa ndo nyumbani na tunaishi watu wawili, mimi na dada yangu. Ujisikie huru. Karibu sana.
Asante.
Bila kupoteza muda, ningependa kujua kitu kimoja. Wewe umenifahamu vipi mimi?
Nilijua tu kwamba utaniuliza. Ila hii si mara ya kwanza tulipoanza kukutana mimi na wewe. Pasipo kujua kwamba wewe ndio Ramdi, ulinisaidia sana. Ila nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali Liko. Unaweza kunieleza umenifahamu vipi?
Ni historia ndefu sana. Maisha yenu wewe na dada yako anajua babangu. Maana hata wewe mnaishi naye si baba ni mzazi.
What?
Ndio. Baba yenu ashauriwa na mzee Hamisi.
Unasemaje?
Hivyo ndio inavyokuwa. Ila mimi najua mtaumia sana. Ila ukweli ndio mzuri.
Ina maana unataka kusema baba yetu alotulea ndio amemuua baba yetu mzazi?
Ukweli ndio huo Ramdi. Halafu huyo huyo ndio aliyosababisha babangu akafukuzwa kazi na kufungwa, na mpaka sisi tunaishi maisha ya shida.
Dada, nikwambie kitu kimoja. Mzee Hamisi kweli ni baba yetu mlezi, lakini kitu alichokuja kunifanyia mimi na dada yangu siwezi kusahau. Baba mlezi anadiriki kutaka kumbaka dada yangu. Kiukweli nishindwa kuvumilia, na ndio maana mpaka leo natuona sisi tunaishi hapa wawili.
Tuliamua kuwa mbali na mzee Hamisi. Ila Liko, nataka nikupromise kitu. I swear, siwezi kumwacha akiishi huyu mtu. Kwani adui yetu mkubwa sana. Natamani ningekuwa leo hii naishi na mamangu. Natamani leo hii ningekuwa naishi na babangu. Lakini tumebaki yatima mimi na dadangu. Kwa ajili ya Firauni mmoja, nipo tayari kukusaidia kwa lolote.
Pole sana Ramdi.
Usijali Liko. Nahitaji ushirikiano wako tuweze kufanikisha hili. Huyu Firauni hastahili kuishi hata kidogo.
Usijali.
Okay. Faima, nahitaji ukamwonyeshe chumba cha kupumzika, sawa? Yeah. Liko, mengine tutaongea zaidi kesho. Sawa.
Nimekuelewa. Sasa hivi kuna urahisi wa kuingia humu ndani? Kwa jinsi ninavyo.
Jana nitakutuma kupeleka pesa hizi.
Ndio boss. Ndio boss.
Utapeleka pesa hizi ninakohitaji.
Ndio boss.
Na nimekupa kazi hiyo wewe kwa sababu nakuamini. Uzifikishe kwa wakati na usalama wa hali ya juu. Vinginevyo usipozifikisha utakuja kuniona mimi vibaya.
Usijali boss.
Na gari hii nafikiri hamtaiweza. Utatumia ile gari ndogo kule, ndio mtakuta kutumia kusafirisha pesa hizo. Umenielewa? Sawa boss. Umenielewa?
Ndio boss.
Sasa usipofikisha pesa hizo, hey, utapasua kichwa hicho. Umenielewa?
Sawa boss.
Na nimekupa kazi hiyo wewe kwa sababu nakuamini sana.
Nisikie Liko, sawa? Nahitaji uwe jasiri kwa hili.
Asante.
Nahitaji uwe jasiri kwa hili. Nahitaji tukaziteke zile pesa.
Sasa tutawezaje kuteka zile pesa? Kumbuka wale watu ni watu hatari sana. Alafu kirahisi rahisi tukaziteke zile pesa.
Liko, niachie mimi. Huu ni mchezo mdogo sana.
Sawa.
Binti, mazingira tuliokuwa nayo hapa ni mazingira ya kufanya kazi. Muda wowote utakapoambiwa ufanye kazi na
Boss, tumevamiwa.
huwezi kuniambia maneno kama hayo.
Nakwambia boss, mwenzangu ameuawa.
Hapana.
Mwawa.
Hawezi kuuawa. Mimi nasema hivi, ninachohitaji ni pesa yangu. Maisha yenu na pesa yangu ni vitu viwili tofauti. Tena ukileta mchezo katika pesa zangu naweza Nikakuua wewe kijana, utaongeza nguvu, mtakuwa wawili sawa?
Ndio bosi.
Nendeni mkafate pesa zangu. Hawezi kuniambia maneno kama hayo. Ondoka.
Ndio bosi.
Acha kuleta mambo mchezo kwenye pesa.
Jamani, naombeni msiniue.
Tulia. Tulia.
Msiniue.
Shika simu piga kakako. Tulia. Shika simu piga kakako kwa sasa.
Kaka unatufuatilia sana. Hatuna shida na wewe, tuna shida na kakako.
Hey. Tulia. Nataka kusikia kelele yoyote. Kuna mtu anakusikia.
Tulia. Alo.
Kaka. Kaka, njoo nitetee.
Unasemaje?
Njoo kaka, nakufa.
Riko. Twenzetu. Sisi wamemteka. Eh? Twende, sisi wamemteka. Twende.
Wanapanda, wanapanda, twende.
Umeona uzembe? Ufuatilie.
Usi muda kulaumiana Ramdi.
Ufuate!
Wewe Ramdi.
Ingia. Ingia. Naombeni mwacheni dadangu. Naombeni mwacheni dadangu tafadhali. Dadangu amekosa nini?
Vinginevyo kitu bishani. Hey, geuka nyuma.
Sawa, lakini naombeni mwacheni dadangu.
Geuka nyuma.
Sogea huku.
Sawa, nitageuka.
Kwa usalama dadako.
Lakini dadangu anakosa, naombeni mumwache.
Nataka kusikia kelele kwa usalama dadako, geuka nyuma.
Okay.
Hey, vinginevyo kitu bishani.
Geuka nyuma.
Ukiacha bishani ndivyo dadako tamuua.